Tumia fursa hii japo kwa uchache kutoa maelezo mafupi kuhusu shughuli mbili muhimu tutakazozitekeleza muda si mrefu kutoka sasa kama sehemu ya uzinduzi wa maonyesho 42 ya biashara ya kimataifa hapa Dar es Salaam kama ilivyotamkwa na Mheshimiwa Waziri. Kwanza kabisa nitazindua mwongozo wa ujenzi wa viwanda kuanzia ngazi ya kijiji hadi mkoa. Kijitabu hiki kidogo kina maelezo muhimu sana na taratibu za kufuata unapotaka kujenga kiwanda. Taratibu hizo ni kuanzia kutenga maeneo ya kuvutia uwekezaji na hata kuendesha makongamano ya biashara kwenye maeneo mlimo, kwenye mkoa husika, kwenye wilaya, mnayo nafasi ya kuweka makongamano ya kujadili masuala ya biashara na fursa zilizopo kwenye maeneo yenu. Lengo la mwongozo huu ni kujenga uelewa pamoja kwa wadau wote wa viwanda hapa nchini. Nataka wananchi wajue tunaposema viwanda maana yake nini? Sababu wako watu wanadhani kiwanda ni lazima uwe na jengo kubwa lililojaa mashine huko ndani, hicho ndio kiwanda. Hata pale Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI aliposema tunataka viwanda 100 100, watu wakawa wanashtuka. Viwanda 100 utaweza? Maana ujenge madude hayo makubwa makubwa 100 kila mkoa. Sasa ile iliwatia shock. Nataka tueleze, kitabu kile kinaeleza kiwanda ni kitu gani, ili kila mmoja atakapokuwa anafanya ajue kuwa anajiandaa kuweka kiwanda cha aina hiyo. Na baada ya uzinduzi huo nitakabidhi matrekta kwa wateja wa mwanzo kabisa kwa awamu ya kwanza ya uunganishaji wa matrekta ambayo ni maalum kwa ajili ya shughuli za kilimo vijijini. Lakini pia uchumi wa viwanda ni pamoja na kilimo, kama ambavyo nimekuwa nikitoa maelekezo kwa waziri na wasaidizi wake kuwa matrekta haya yaende vijijini kutekeleza shughuli za kilimo. Ni wakati mzuri sasa taasisi mbalimbali, watu binafsi mkaanza kuchangamkia matrekta haya kwa sababu tayari yameshaunganishwa na tuko kwa ajili ya uzinduzi. Leo tunazindua, alafu tunaanza kukaribisha watu binafsi, taasisi za umma kununua matrekta hayo kwa ajili ya kilimo. Ndugu wageni waalikwa, serikali inaendelea kusisitiza kwamba inayo dhamira ya dhati ya kuboresha sekta ya kilimo ili iweze kutoa mchango unaotegemewa katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Hii linadhihirishwa na kitendo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipozindua mpango wa pili wa kilimo unaojulikana kama SADP 2 tarehe 4 Juni mwaka huu. Napenda kukumbusha kuwa lengo la programu hiyo ni kuongeza tija ya uzalishaji kwenye mnyororo mzima wa thamani kwenye mazao ya kilimo ili kuvipatia malighafi viwanda vitakavyoanzishwa na ziada itakayopatikana iweze kuuzwa nje kwa faida inayostahili. Ndugu wageni waalikwa, ndugu wana maonesho na wote ambao mko hapa, huu mradi wa kuunganisha matrekta chini ya kampuni ya Ursus ya Poland ulioko mjini Kibaha ni miongoni mwa hatua ya serikali katika kuhakikisha kwamba inaboresha sekta ya kilimo kwa kuunganisha sekta nyingine hususan viwanda. Aidha, awamu ya kwanza ya mradi huo itahusisha kuunganisha matrekta 2400. Ujenzi wa kiwanda cha kuunganisha matrekta sanjari na ujenzi wa vituo 8 vya huduma ya matrekta nchi nzima vitatolewa. Kwa hiyo tumeamua tusambaze kwa kuweka vituo 8 kwenye kata zetu nchini kote ili wananchi wasipate shida kuja Kibaha, wapate matrekta huko huko waliko. Sasa nitoe rai kwa wale wote, nitoe rai kwa wahusika wote ikiwemo na wizara inayohusika yenye dhamana kuhakikisha kwamba mradi huu wa matrekta unawafikia wananchi na wananchi waweze kupata fursa ya kuyapata haya matrekta. Bei na masharti yaainishwe ili wananchi wapate fursa kupata matrekta yale na waweze kuyafanyia kazi. Nataka tujue mmiliki mahali alipo na utendaji kazi wake kama vigezo vya upataji wa matrekta hayo kwa njia yoyote ambayo itakuwa imetolewa na mwongozo utakaotolewa na wizara kupitia kampuni ya Ursus. Ndugu wananchi, kama ambavyo mnafahamu kwamba hiari yashinda utumwa, hivyo ni wasisitize wale ambao mtakopeshwa matrekta haya, basi na nyinyi jengeni utamaduni wa kulipa mikopo hiyo. Tumeona orodha ndefu ya waliokopa matrekta kutoka Suma JKT.
Yaani ulipi mpaka utafutiwe njia, mpaka tukufunge na kamba. Ni muhimu sana sasa ukichukua trekta lipa. Na kwa bahati nzuri wanatoa awamu kwa awamu. Matrekta ya JKT Suma ilikuwa ni awamu 4 za misimu ya kilimo. Sasa toka walichukua awamu zile zilishapita zote. Kwa hiyo ni muhimu sana na matrekta haya tukajiridhisha na tujikite kwenye kilimo.